Mimi nataka kidogo na mie nitoe elimu, labda itasaidia na wananchi wetu wanatusikiliza, ili tuwape fact. Sisi watu wenye asili ya injinia huwa hatuna mzunguko, tunasema call spade spade, pauro liite pauro, usiite jiko kubwa la kuchukua chokaa. Hivi Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inapoenda kutumia kuwekeza fedha zake karibia bilioni 65 kwenye bajeti tunayokwenda nayo 2026/27 kwa kujenga masoko, hapa leo tunasema hapana maslahi ya wananchi. Mheshimiwa, hiyo sio sawa. Tunapozungumza masoko yanapoenda kujengwa, kwa mfano leo unaenda kulijenga soko la Kibanda Maiti, Kinyasini na masoko mengine yale, sote tunaamini Mheshimiwa Naibu Spika kwamba masoko, sekta ya masoko ndiyo sekta inayobeba asilimia kubwa ajira ya wananchi, hususan wanyonge, iwe moja kwa moja iwe indirect. Mheshimiwa, tunapozungumza maana yake nini? Maana yake wananchi sasa, wachukuzi, wabeba mizigo, wapanga tungule za nyumbani, zile biashara zinazoingia kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar na zinazotoka Zanzibar kwenda bara, kwenye eneo la soko hili ndilo eneo ambalo kwa kiasi kikubwa wananchi walio wengi hususan wanyonge wananufaika. Sasa unaposema kwamba bajeti hii haina maslahi ya wananchi, inasikitisha sana. Mheshimiwa, hivi najiuliza, bilioni 47 za ujenzi wa stendi kuu katika wizara yangu hii, tunaenda kujenga stendi pale Mwanakwerekwe. Je, zinaenda kuajiri watu wangapi? Tujiulize pale stendi ile inapojengwa kwenye bwawa, kwamba leo tunalitoa bwawa kuwa chafu na sasa kunakuwa na standard ya watu ambao watapata kujiajiri. Pana wapiga debe pale wa mabasi, pana madereva wa teksi pale, pana mabasi yataongeza matingo na madereva wengine, kuna mambo kibao na biashara vidogo vidogo vitakavyokuwa vinauzwa pale. Hivi unaposema hapa bajeti hii haikuzingatia wanyonge, una maana gani? Serikali kupitia, tumesema kwamba kuna soko ndogo ndogo pia tutazijenga, si chini ya bilioni 7 serikali itainvest pale kwenye masoko yale. Kwa Pemba kuna Kojani, Kiwani, kwa kakaangu Mheshimiwa Ahmed najenga soko pale, Mahonda, Chaani, lakini kuna stendi ya Mambo Sasa, lakini tunajenga kiwanja cha Kariakoo cha kisasa Dunga kule. Tunataka nini? Hivi leo unataka kuniambia watu wa Dunga wakijengewa Kariakoo, Dunga Kiembeni, hakuna watu watatoka Uroa kuajiriwa? Hakuna watu watatoka Chwaka kuajiriwa? Hakuna watu watatoka Marumbi kuajiriwa? Hii tunapomzungumza Profesa Sharifu amesema hapo, tunapozungumza suala la kumgusa mwananchi, yako maeneo yanamgusa mtu invisible, yako maeneo yanagusa visible. Lakini tukumbuke pia, Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii bila usalama haiendi. Nchi hii ili maendeleo yote yaende, usalama lazima uwepo. Serikali imetenga karibia bilioni 40 kuhakikisha mradi ule wa usalama na wananchi wake unakaa vizuri. Haya ni maeneo makubwa ambayo machache nimeyasema. Kwa kweli Mheshimiwa, anapotokea mtu akisema kwamba eneo hili kwamba bajeti hii haendi kusaidia wananchi wanyonge, nashangaa. Mheshimiwa, kama haitoshi, kwa upande wa wizara yangu tu tunaenda kujenga hospitali ya rufaa kama ya Mzena ile au zaidi ya Mzena, karibia bilioni 40. Badala ya mtu kupelekwa India, badala ya mtu kupelekwa Marekani, leo mtu mwananchi wa kawaida atapata fursa ya kwenda kuhuduma hapa kupata. Mheshimiwa, naenda haraka haraka kwa sababu na wenzangu nipate.
Umalizie Mheshimiwa.
Naam.
Nakuomba umalizie, usiende haraka haraka.
Mheshimiwa, nilikuwa naomba nimjibu kaka yangu profesa kidogo, na kuomba mwenyekiti kwa idhini yako ngege dakika 2 tu. Mheshimiwa, kuna neno hapa lilisemwa, nililiona kwamba Mheshimiwa Rais, kuna mmoja kati aliyochangia anasema imekuwa mamlaka ya Mungu mtu, imeandikwa hivyo. Haya maneno yametuumiza sana, kwamba rais hafikiki. Mheshimiwa, sitaki kufa kinywa wazi, kama nitakuwa sikuyajibu haya na mimi sikusaidia kujibu, nitakuwa sikutenda haki. Mheshimiwa, kama kuna rais ambaye amejishusha kwa wananchi kwa kiwango kikubwa ni Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi.
Ndiyo rais huyu aliyeanzisha Sema na Rais. Ndiye rais huyu leo anayekwenda misikitini, kila msikiti. Ndiyo rais huyu leo anayekwenda makanisani. Ndiyo rais huyu leo anayekwenda shughulini. Ndiyo rais huyu leo anayekwenda mazikoni. Leo nasemaje rais huyu hafikiki? Mheshimiwa, hii sio sawa. Tutakuwa hatumtendei haki rais kabisa kama hatukusema na tukamshukuru kwa namna alivyojishusha. La mwisho mheshimiwa, la mwisho kabisa mheshimiwa, la mwisho, nilimsikia hapa ndugu yangu profesa, nikamsikia na mheshimiwa dada yangu Nasra. Na hii mheshimiwa, niliomba kwenye suala la Uzanzibari na Utanzania, kwenye suala la muungano, watu wanafitinisha na muungano. Mheshimiwa, kwa muungano huu kama kuna mtu na ana ndoto ya kwamba kuna siku anaoteshwa kwamba utavunjika, asahau. Muungano huu mheshimiwa, si siasa tu. Muungano huu ni maisha yetu, ni maisha ya watu. Tunapoizungumza Zanzibar ID, mimi ndo mwenye Zanzibar ID. Zanzibar ID ili maana tutafsiri kati ya Mzanzibari na Mzanzibari mkazi na Mtanzania. Kullu nabii rasuli wa laysa kullu rasuli nabii. Watu tutofautishe kati ya mate na udenda, maana kimoja huwa najisi, hasa unaposinzia. Nataka kuwaamsha Mheshimiwa Mzanzibari, kwa maana kwamba, maana jana nimesikia hapa ikisemwa tiba kadi, sijui matibabu kadi. Mheshimiwa, Mzanzibari katafsiriwa kwenye katiba yetu ya mwaka 1984. Kama haitoshi, Mzanzibari anayepewa kupewa kadi, tena hili nataka watu wasipotoshe, as long as wewe ni Mtanzania, kwa sababu ili uwe Mzanzibari lazima kwanza uwe Mtanzania. Watu tufahamiane hapa. Sasa ili uwe Mzanzibari, haijalishi uwe Mmasai, haijalishi uwe Makonde, haijalishi uwe Makunduchi, haijalishi wapi, as long as kwamba Zanzibar umeishi kwa kipindi kisichopungua miaka 10, manzali wewe ni Mtanzania, wewe ni Mzanzibari. Sasa inapotokea ukimchukulia mtu eti unamtazama kwa uzawa wake, maana tukumbushane hapa, wako Wazanzibari waliukana hata wa Tanzania hapa, na leo tukawatengeneza kwa diaspora. Hili watu liseme. Sasa kama Mtanzania awe katoka bara, awe katoka Zanzibar, na wakati mwingine akishaitwa Mzanzibari, si wako wazungu ambao tumewapa permit na kuita Tanzania, akija Zanzibar kuishi miaka 10, Mjerumani awe kaishi Tanzania na tukampa permit kama Mtanzania, akija Zanzibar akiishi miaka 10 na tukimpa kitambulisho, ana haki ya sifa zote.
Mheshimiwa, tunakushukuru.
Kwa hiyo nataka niwape elimu kwamba Mzanzibari
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru. Umeshatumia karibu dakika 15.
na basi nafungia mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, na nondo nyingi sana, na nondo nyingi sana mheshimiwa. Uchumi wa nchi hii wakati mwingine kuna long strategic plan, lakini kuna arbitrage, wataalamu wanaita arbitrage. Unaweza ukapata benefit with minimal risk or zero risk. Kwa bajeti hii mheshimiwa, na waomba wenzangu wote tuiunge mkono 100% iende ikafanye kazi ikawanufaisha wananchi. Naomba kuwasilisha.
Asante, nakushukuru sana Mheshimiwa Idrisa Kitwana. Naona nafasi kubwa Mheshimiwa kutoa elimu katika vyombo vya habari na maeneo mengine mbalimbali kwa nafasi yako pia, hasa kwenye habari ya